Hallelujah. I missed you, to be genuine. I missed you. I'm grateful that you saw it the right thing to be in the house of the Lord tonight, that we may break the bread together. I know some of you are tired based on the nature of the jobs you do, the kind of frustrations and the nature of the weight you seem to carry and collect along as you go to work throughout the week. Sometimes they just require weekend yote ukae ukifanya nini? Ukipumzika. But licha ya kwamba umechoka, you still see it a right thing to honor the word of the Lord as it is written in Hebrews 10:25. Avoid not the gathering together of the saints, because there is some power in the fellowship, and the fellowship is carrying an element of grace that you need for you to be able to go through what the next awakening ahead of you, that you will not go through alone. Hallelujah. Kuna neema fulani huwa inakuja wakati unapokuwa katika ushirika, ambayo inakuwezesha kupita ndani mwa mambo ambayo haungeweza kupenya ndani ukitumia neema yako kibinafsi. Niliwaambieni ya kwamba kuna neema aina tatu. Neema ya kwanza ni ile inayotoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe. We call it the divine grace. The divine grace of God. When the divine grace of God is upon you, you are able to transit through some difficulties that were beyond the interpretation of the wisdom and the knowledge of men. Bwana asifiwe. By the divine grace of God, you are well able to advance above what nobody else would have advanced above or through. Bwana asifiwe. Kuna neema ya pili na ambayo pia ni neema ya Mungu, ni neema inayoitwa the fellowship grace. Wakati unapokosa kwenda kanisani ama kuunganika na ushirika kwa sababu umeambiwa kuamini ya kwamba kanisa la Kenya limenajisika kwa sababu ya Mackenzie na kwa sababu ya mtu yule mwingine yule, yafaa ujue ya kwamba unapokubaliana na kile ambacho shetani anasema kuhusiana na kanisa na unajitenga na ibada, alafu unaanza kusema ya kwamba mimi ibada zangu nitakuwa ninazifanyia kwa nyumba, at the end of the day you miss out on the grace of the fellowship. Unakosa lile joto la ushirika. Kuna ile mishale haiwezi kukupata wakati uko katika ushirika. But when the shell of the fellowship that is supposed to protect you imepata kuondolewa, mshale wowote unaokuja utakuchapa. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na neema ya kiungu ya Mungu ndio itokayo katika kiti cha enzi cha Mungu, lakini bado unachapwa na hiyo mishale, maana these three types of grace, they work hand in hand. Fellowship. You need fellowship, please. I know we are in Nairobi when everybody is tired with the church, tired with the pastors, but you can choose to be a remnant. Someone has not heard me. You can just choose to be say, come on, yes, it is as it is, but I'm making up my mind. I will do a right thing in the midst of the people who are doing wrong things. In the midst of the people who do not go to church, I will take it as my responsibility to go to church. In the midst of the people who are ungrateful, nitachukua kama jukumu langu kujifunza kusema nini? Shukrani. Kuna aina tatu ya neema pia, na inaitwa a person's or a mentor's grace. The grace that God has deposited upon your mentor. Bwana asifiwe. God deposits some grace upon your mentor because kuna kitu Mungu ameweka in place that he does not have the authority, he does not have the legal right to do anything on earth as God. Mungu hana mamlaka yeyote ya kiungu na hapa duniani ya kufanya chochote hapa duniani pasipo kumtumia mwanadamu. Biblia inasema kwamba na wakati alipotaka kuangamiza Sodoma na Gomora, alianza kwanza kwa kumuomba Ibrahimu ruhusa. Na Ibrahimu akasema, Mungu, a deity of your kind, how dare you come to ask for permission to destroy Sodom and Gomorrah from a common man like me? But God says, come on, Abraham, listen to me. This is your office. This is your home. In fact, when you are here, you operate by power and authority. When Abraham noticed his position in God as far as the grace is concerned. He said, God, yes, now I'm putting you on condition. Yes, I know your first agenda, it is to destroy every living thing in Sodom and Gomorrah. But look here, you are not going to touch on who? On Lot and his family. Na Mungu ametii. Wakati Yoshua alipojua hivyo ndio kulivyo, akaambia Waisraeli, sitawasukumieni Mungu. Kuanzia leo amueni yule mtakaye tumikia. But as far as I'm concerned, together with my house, we will serve the Lord. Bwana asifiwe. So kuna neema Mungu ameweka juu ya maisha ya watu, ya kwamba unapohusiana vizuri na hao watu, hiyo neema inapata kukuambukiza. Kuna investor anataka manager wa shule. Kuna mpendwa hapa amesoma sana, kuna masomo, ni mwalimu, anang'ang'ana na mshahara ya 13,000, pale anaitiwa 40,000. Nimeambiwa nitafute, but I cannot risk kuchukua huyu wa hapa, huyu mwalimu wa hapa siwezi, kwa sababu nitapigiwa simu kesho, mwalimu amepatikana kwa ofisi kama amelewa. Sasa neema yangu imekataa kumfanyia mwalimu kazi kwa sababu haiheshimu. If you can cheat on me as your pastor, kwamba tumbo inakuuma, ninakuita kwa madhabahu na kuwekelea mikono, ninakuombea na kupatia pesa, enda kwa hospitali. Unapofika kule kumbe hauko kwa hospitali, unanipigia simu na kunidanganya, pastor pole, nimemeza dawa nikatapika hapa, nimeishiwa na nguvu, wacha niende kwa nyumba nifanye magani. Kumbe unataka kwenda kupangana na nini? Na vitu zako huko mwenyewe zile unajua. Nimenyenyekea mimi kama pastor mpaka nikachukua nini? Pesa. Nikakupeleka klabu, ingia kunywa, appetite ishe, alafu ukimaliza tuongee. Imeleta value juu ya maisha yako ama imekuondoa dhamana? Lakini hata baada ya hayo yote bado unakimbilia nini? Pombe. How dare me nikutafutie kazi ya 40,000? Endelea kung'ang'ana na 13,000 yako. Bwana asifiwe. The Bible teaches when the horizontal relationship is poor, the vertical relationship will not be effective. Bwana asifiwe. Kaa na watu kwa amani, kaa na watu vizuri, kaa na watu vizuri. Bwana asifiwe. Hallelujah.